9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Ratiffah, wewe ni msichana mzuri sana, na uzuri wako unaonekana pale unapotabasamu. Jana ndio siku pekee ambayo mimi nimeuona uzuri wako rasmi. Pia na ndio siku ambayo nimemfahamu Jay. Wanaume tumeumbwa kuwapa wanawake furaha, nami niko hapo kuthibitishia hilo, kukufanya uwe na furaha kama ambavyo umeingia ndani na mazingira ukakuta nimeandaa. Lakini Ratiffah, tumegombana sana. Umefikia hatua ya kunitishia kunichoma kisu na kunitilia sumu kwenye chakula. Ikiwezekana mimi nife nawe pia ufe, kwa kitu ambacho ulikuwa ukipigania nikupatie, na nilikuwa mgumu kukitoa. Lakini saizi hapa, kwa sababu ndio siku yako ya furaha, mbele yako hapo kuna bahasha, ndani yake kuna talaka yako.
Mateso,
Naam dokta.
mgonjwa kwa sasa haonyeshi kuwa na tatizo lolote. Nimemcheki vipimo, lakini hana tatizo linaloweza kumsumbua. Ila kikubwa zaidi, unatakiwa uwe naye makini sana, uwe naye karibu kwa kuweza kumfariji kwa hapa na pale. Hii hali ya kudondoka dondoka inatokana na msongo wa mawazo na vikwazo vya hapa na pale. Kwa jaribu kuwa naye makini sana ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida.
Sijali dokta, nitafanya hivyo.
Nilikuja tu kupafahamu nyumbani, kwa nimeshapajua, basi shaka hakuna. Nadhani namba zangu za simu unazo.
Yeah, basi yeah.
Kukitokea tatizo lolote utanifahamisha.
Ah, upo isitoshe.
Okay.
Hi. Bila shaka ni dadake na Mateso. Wow, Mateso. Vipi hali?
Fresh, karibu.
Asante.
Keti.
Asante. Naona leo umetembelewa na mgeni. Ni nani huyu?
Rosie. Huyu unayemwona hapa ni mke wangu.
Mateso. Mbona sikuelewi?
Rosie, uelewi nini? Nimeshakwambia huyu unayemwona hapa ni mke wangu.
Unajua nini Mateso? Wewe ni mfanyakazi mwenzetu. Sasa inakuwaje unaoa mwanamke? Unashindwa hata kutushirikisha? Eh? Kwani sisi na wewe tuna ugomvi?
Ya, ni kweli. Lakini mimi na imani kwamba kila kitu huwa kinakwenda kwa muda. Kwa muda utakapofika na imani kila mtu atalifahamu hili.
Sawa Mateso, nimekuelewa. Ila hata mimi unanificha?
Hapana, sijakuficha. Ila muda ukifika kila mtu atalifahamu. Kwa hiyo hupaswi kuwa na shaka katika hili.
Mimi bwana nimekuja kujulia hali kwa sababu ni muda sasa. Ujeje kazini, ujeje ofisini mpaka tunakumisi. Kwa hiyo nimekuja kukuona, naona unaendelea vizuri. Wacha mimi niende.
Okay, sawa, mimi nashukuru kwa ukaribu wako Rosie. Ila siku nyingine pia naposita kuja.
Okay, poa. Wacha mimi niende.
Na muda sio mrefu mimi na imani tutajumuika wote katika kazi.
Sawa, nitafurahi maana ofisi imekuwa sana.
Okay. Naomba nikutoe.
Sawa. Unajua nini Mateso? Yaani pale kazini pamekuwa sana. Nikaona leo hata ngoja tu nije nikuone. Kwa sababu nimekumisi sana. Alafu pale ofisi imekuwa sana.
Nashukuru.
Nimefurahi sana. Mimi ngoja nikuache, nimefurahi, nimekuta mzima. Haya, mimi naondoka. Nisindikize basi. Nisindikize basi. Mbona unataka kuishia hapa? Twende bwana. Okay.
Okay.
Baki salama.
Umesema yule ni mfanyakazi mwenzio,
Ya, ni mfanyakazi mwenzangu.
ndio mmezoeana kiasi kile?
Usijali, ni mazoea ya kawaida tu. Vipi, unajisikiaje?
Bado siendelei vizuri kwa sababu najihisi bado naumwa.
Naam Rosie. Ya, namshukuru Mungu naendelea vizuri. Na muda sio mrefu nitarejea kazini. Okay. Okay, sawa.
Nani ulikuwa unaongea naye?
Ni Rosie, mfanyakazi mwenzangu. Unajua Lati, kulingana na hali yako unatakiwa unywe sana maji ili uweze kurejea katika hali yako.
Tumbo litajaa bwana. Nitakunywa.
Zai mwanangu, Zai mwanangu, hivi mipango ya saluni, mipango ya kufungua sije nini, umeanza lini wewe? Manake umekulia mikononi mwangu, sijaona hilo. Sasa wewe umeanza lini huo mpango?
Baba una ubinafsi.
Binafsi tena?
Ndiyo baba, una ubinafsi. Mimi hapo ni baba nikifungua hiyo saluni, si nitakuwa nitakodisha watu nitaweka saluni. Nikiweka watu saluni wakati wenyewe wanaendelea kupamba na kuremba na kusuka. Mimi hapa na mimi pia naendelea kujifunza taratibu nitajua.
Lakini ujue mwanangu, wewe nimeshakulipia hela za chuo, hela nyingi tu. Sasa unataka tena kuniendelea kunitia hasara Zai. Kwa nini? Kosa langu nini mimi? Makamu yako bado ya kwenda chuo, unataka kuingia kwenye mambo makubwa makubwa zaidi. Wapi na wapi? Eh? Lakini anyway, gharama zote zote za hiyo biashara zako na nini, pesa ngapi na gharimu?
Huo ndo umesema. Hapo tu tulikuwa subiri. Na gharama inakuwa milioni 15 au milioni 20.
Sawa sawa. Sasa mimi sitaki kukukera wewe, mzwanda wangu, mtoto wangu, sina watoto zaidi ya wewe na kakako. Sitaki kuwaudhi. Mimi nakutafutia hizo pesa nakukabidhi.
Sawa.
Zai.
Naona mnafurahi wenyewe, mko na furaha kabisa.
Lazima tufurahi.
Mimi ni nani kwako?
Ni mtoto wangu first born.
Na iko wapi furaha ya mtoto wako?
Kwani kuna mauzi gani?
Hivi nijaribu kuongea mara ngapi ili upate kunielewa katika hili?
Kuna nini? Tatizo nini?
Baba, usifanye kama ulijua ile ambalo mimi nililozungumza. Unalijua A to Z, unalijua mwanzo mwisho. Na najaribu kuzungumzia kila siku hili swala. Wewe ni mwamba, lakini bado wewe ni simba. Na najaribu kukumbuka ulishawahi kuzungumza katika hii dunia hakuna kitu chochote kilichokuwepo chini ya jua ambayo familia yako ikakihitaji alafu wewe ukakosa kumpatia. Lakini mbona katika hili mimi hauwezi kulifanikisha baba?
Sawa, nimekuelewa. Hivi huyo mwanamke unayemtaka wewe inagharimu pesa ngapi ili tuyamalize masuala yake?
Baba, hapa tuzungumzie habari ya pesa. Hapa baba sisi tunazungumzia habari ya mapenzi. Na nilishakueleza tayari, huyu tunayemzungumzia ni mwanamke wa mtu na ameshaolewa tayari baba. Na wewe hilo unalijua na nilishakwambia tayari.
Lakini kumbuka kwamba mimi nimekufanyia mambo mengi sana.
Baba, mimi nakumbuka. Tena nakumbuka kabisa katika hili. Mimi nilikuwa na kesi ya kubaka. Lakini wewe ukafanikisha kila kitu kuhakikisha kwamba ile kesi haiendi mbele na wala haisogei, na mimi sikuhukumiwa, angalikuwa kulikuwa na ushahidi. Lakini pia baba, nakumbuka ahadi yako uliyoizungumza kwamba chochote kilichokuwepo chini ya jua familia yako una uwezo wa kukipatia. Hebu niambie, Latifa yuko chini ya jua au yuko juu ya jua?
Kaka huko ulipofika pabaya. Na maisha unashindwa kuongea na baba taratibu akakuelewa.
Na hii sio biashara yako. Hebu tulia.
Sitaki nikukere. Nimepitia matukio mengi sana. Nimefanya mambo mengi sana. Nimefanya ukatili uliopitiliza. Na kuahidi mwanangu, mimi nitatekeleza na utafurahi. Hakuna shida.
Mimi nimekuelewa baba. Naomba ufanikishe hili.
Na kuahidi na nitatekeleza. Hakuna shida. Sitaki unyanyasike na sitaki umwage machozi mbele yangu. Nitafanikisha na kitu utampata. First born. First born.
First born.
Nakujua muda si mrefu.
Ulikuwa unaondoka bila kufunga kufuli?
Yeah, sasa nilikuwa na haraka ningefungia hata njiani.
Sawa. Mpenda.
Wow, asante.
Okay. Basi leo nakuandalia chakula kizuri.
Really? Kweli ni matunda ndani. Okay, ndio.
Karibu.
Asante Zakari.
Nzuri. Naona leo uko na tabasamu la kutosha.
Kama nilivyokuambia siku hazifanani. Right. Ila nimekaa hapa na jambo moja tu. Unajua tukio ulilofanya siku ile sikupendezwa nalo. Ukuwa na sababu ya kufanya vile. Ulitambua kabisa yule ni mke wangu wa ndoa. Labda nikuombe tu. Rose, sitohitaji nikuone tena nyumbani kwangu. Tusiharibiane furaha, tusiharibiane siku. Mimi naye tubaki kama mtu na mfanyakazi mwenzake.
Ila Mateso, ina maana kuyafanya yoyote ulikuwa hujui kama mimi nataka nini? Mateso, mimi najua nilivyokuwa navifanya vile vyote, labda unaweza ukatambua kama mwanaume mwelewa. Mimi nadhani mwanaume mwelewa anaweza kumtambua mwanamke na kumsoma kwamba anataka nini, lakini kwako haikuwa hivyo. Mimi nakupenda sana Mateso, ila kama umeamua hivyo sawa, siwezi kupinga uamuzi wako uliochukua. Mimi sitokanyaga nyumbani kwako.
Wow. Tashukuru kama utafanya hivyo. Ila jambo lolote la kikazi nihusishe. Tofauti na hapo sitakuwa tayari.
Okay, sawa, haina shida.
Ratiffah, I love you honey.
Nimesikiliza wito wako kwa sababu nakuheshimu, lakini mida hii mimi nakuwa namwandalia mume wangu chakula.
Kwa hiyo umekuja hapa kuniheshimu mimi sio Jay. Lakini Ratiffah, Jay anakukumbuka sana. Na Jay unamnyanyasa kweli kweli. Jay siku hizi akili yake wala haipo sawa kabisa. Akikaa akifikiria mawazo yake kwa Ratiffah. Lakini pia hata mifereji yangu mimi ya mtiririko wa fedha umenifungia Ratiffah. Sasa mambo hayaji. Mbona kitu kinapungua? Shemeji, au umekumbuka hata yale mambo yangu umeyasahau kidogo yale? Eh? Yaani kabisa.
Unajua mimi nilimpenda sana Jay.
Na hiyo najua.
Na mimi sio binti ambaye ninaweza kuwapinga wazazi wangu. Nimekuta kwetu barua na nikaolewa. Hata yeye angewahi kunichumbia basi angenioa.
Lakini pia familia yao. Familia yao mimi huwa unajua familia yao, baba yake, mama yake, sijui wanaishije. Yaani hawaheshimiani, hawana, yaani hawana. Kwa hiyo mimi siwezi kuishi pamoja na wale. Nilikuwa simpendi mume wangu, lakini sasa hivi nampenda.
Unataka uniambia sasa hivi hata ukikaa dakika mbili, yaani umkumbuke yeye hata kidogo, hata dakika mbili umkumbuke kichwani kwako?
Kama nilivyokuambia hapo awali, mimi hapa naenda kumpikia mume wangu chakula.
Tifa, umkumbuke je hata siku moja moja na wewe bwana shemeji bwana. Yaani wewe ndio umenifungia mifereji yangu yote ya fedha sasa hivi. Je, sasa hivi ashakuwa mgumu kishenzi yani. Ah. Kinoma sana, lakini je, kubali sana ila wewe unajua kumfunga je one time. Wewe lakini Latifa imenifanya mnikie mazingira magumu kweli kweli yani. Ila poa, sio mbaya.
Je, mwanangu. Vipi? Mbona mnyonge hivyo? Yaani sio je nikufahamu mimi. Umekuwa mnyonge, tatizo nini?
Mama,
Niambie mwanangu.
yani katika hii nyumba mimi naonekana mpumbavu wa mwisho kabisa. Sio baba, sio mama, sio mtu yeyote katika hii nyumba. Hakuna chochote wanachofikiria kuhusu mimi. Lakini pia hakuna mtu yeyote anayenijali mimi kwa sababu naonekana mjinga, mpumbavu, ambaye sina akili. Eti tu kwa sababu Jay anapenda. Hayo ni maisha yake sasa. Na nimefurahi niko katika maisha yake. So mwache Jay abaki kuwa Jay.
Du, mwanangu. Kumbe tatizo Latifa. Basi mwanangu, usio na wasiwasi. Msikie babangu? Usio na wasiwasi babangu. Latifa nitahakikisha anarudi katika nyumba hii. Nitamtafuta mpaka nimpate. Kuwa na amani. Furaha mimi ndio furaha ya mama yako. Furaha wewe mimi ndio furaha yangu. Wewe ndo Mateso.
Bila shaka.
Unamfahamu Jay?
Hapana.
Hebu acha kunionjea wewe kijana. Mimi ndio mama yake na Jay. Na hakika chochote atakachokihitaji Jay kutoka kwangu mimi atakipata katika hii dunia. Lazima nihakikishe nimempatia. Ndani ya hii nyumba yako kuna dhahabu. Na hiyo dhahabu naimiliki mimi. Na si mwingine ni Latifa. Hivyo basi nakupa siku chache tu, talaka hiyo imetoka na Latifa anakuwa huru.
Mama, the way nilivyokuona na maneno yako ni vitu viwili tofauti. So next time jaribu kutumia, right?
Hiyo akili unayozungumzia utakuja uione.
Usijidanganye.
Ratiffah, mimi nadhani wewe mwenyewe unaelewa kwa nini nipo hapa. Nimekuja kukuchukua wewe mpenzi wangu. Tuanze tu mjengoni.
Wewe una akili wewe? Sikiliza nikwambie. Hapa upo kwangu. Na huu ni muda wa mume wangu kurudi, usije ukanitafutia matatizo bure. Wewe mwanaume gani? Mwanaume malaya wewe. Mwanaume kahaba. Mzinzi. Wewe na familia yako. Sijui mnaniita mimi kahaba? Mimi kahaba? Wewe? He. Nenda nje. Niheshimu nikuheshimu. Toka kwangu.
Sikia Ratiffah, familia itabaki kuwa familia, lakini ninachokizungumzia baina mimi na wewe, na ndio maana niko hapa kwa ajili yako. Tutaongea, tutayamaliza. Hizo katu unazoniletea, yani hapo ndio.
Hapo hapo. Hapo hapo. Naomba ondoke.
Vipi hapo? Kuna nini?
Unauliza mimi vipi?
Ndio, kwa sababu kuna mgeni hapa.
Sikia brother. Sawa. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya Ratiffah kama nilivyokuambia. Alafu mimi sio mjinga kufika hapa, mkeo anajua kila kitu. Tumetoka mbali, tumeanza mbali. Sio hapa kama ulivyomfahamu wewe. Mimi kitambo namjua, wajua yule demu. Alafu unakuja kuniletea habari zako sizo. Sasa nisikize nikwambie. Nimekuja hapa kwa mambo hayo mawili. Kwanza kabisa, huyu binti mimi namhitaji. Mali yangu unajua. Unaleta kisura chako cha mapenzi, umekuja kuchukua huyo mwali afu mimi ujue namuolewa kinyama. Lakini point nyingine kuu ya msingi, unatakiwa huyo mwanamke umpe talaka. Tofauti na hapo, kitakachokukuta. Tusubiri na tuone.
Hey. Labda nikwambie, wewe sio mtu wa kwanza kuja na maneno hayo ukizungumza katika huu mji. Unaelewa? Na hakuna kitakachoweza kunibadilisha. Alafu mtu mzima atishiwi unyama. Right?
Fresh, safi. Naelewa. Kuna wana hip hop na waimba taarabu.
Mke wangu, unajua nahofia sana usalama wako. Wakati mwingine jaribu kutoa taarifa. Ndio keti.
We were expecting your husband, but he's going to be home soon, right?
Dada, mume wako si anakuja sasa hivi?
Okay. Okay, let's keep waiting. Bill,
Yeah.
I believe this is a really huge house. Why don't you go and check it out in the refrigerator? Maybe we can get something to drink, something like juice or water.
Okay.
Go and check it out. Give her the glass of water too. And your partner right here. You're welcome.
Who are you, by the way?
Okay. So he understands what I'm saying, right? So this is the guy. Yeah. Okay. You know, when I was in the United States of America, I had a call from my boss. So this is the real problem. My mission is not to kill. Killing is not what brought us here.
What the hell are you?
None of your concern.
And who is your boss?
None of your concern either.
Nimewatuma watu wako jana usiku. Wamekuja kunichukua mimi na kunileta hapa. Wamemteka mume wangu. Unaweza kuniambia mume wangu yuko wapi?
Ratiffah, hebu sawa kuhusu mume wako, kwa sababu hii ndio sehemu sahihi na hili eneo lipo kwa ajili yetu mimi na wewe, na ndio maana nimekuleta hapa.
Hivi una akili kweli wewe? Kichwa chako kina akili? Mbona unaleta utoto?
Ratiffah, unanitoa akili, niache utoto. Mbona unajaribu kufanya vitu ambavyo mimi sivielewi? Mbona unaweza kuniletea habari ambazo ni nyeusi? Sikiza nikwambie, mimi niko hapa, wewe uko hapa, na wewe upo hapa kwa ajili ya mimi, na mimi nipo hapa kwa ajili ya wewe. Sikia Ratiffah, usinifanye mimi ni mjinga ambaye sina akili. Usinifanye mimi ni mpumbavu ambaye sielewi somo. Usitaki kunifanya mashetani yangu yakapanda. Unanielewa vizuri? Unanifahamu vizuri? Ratiffah, usitaki kwamba umesahau kila kitu kuhusu mimi. Usitaki kuniambia kwamba eti mimi unipendi.
Haupendi Jay? Eh? Unajidanganya. Labda nikwambie kitu kimoja. Jay hawezi kuishi. Jay hawezi kuzungumza. Kwa sababu wewe ndio mtu pekee ambaye mimi nakupenda. Sasa unavyoniambia habari kama hizo, sijui Mateso, sijui nini, sijui nini. No, Latifa. Nisikilize kwa makini. Usinifanye kama kichaa kwa ajili yako. Sahau kuhusu Mateso. Jay.
Upendo gani? Upendo gani ulionao wewe? Wewe ungekuwa unanipenda mimi, ungesubutu mimi kuniumiza? Ungeniumiza mimi? Mara ngapi je unaniumiza? Mimi nalia. Mara ngapi? Mwanaume anayekupenda anakunyenyekea, anakuheshimu na kukuthamini pia. Je, ulishasubutu mimi kunifanyia hivyo vitu? Je, kwa nini unapenda kuniumiza kila siku? Kwa nini Jay? Kwa nini? Jay, Jay, mume wangu nampenda. Nakuuliza, umejaribu kufanya hivyo? Jay, mume wangu nampenda. Namtaka mume wangu. Mume wangu yuko wapi? Kila siku mnatuonea sisi. Mara baba yenu, mara dada yako, mara mama yako, mara majambazi. Ee Mwenyezi Mungu, tunusuru sisi. Mungu yuko wapi? Nataka Mateso wangu. Ndio kwanza nimeanza kuwa na furaha na maisha yangu. Leo unanirudisha tena kwenye majonzi. Mume wangu yuko wapi? Namtaka Mateso wangu. Mateso wangu. Je, Mateso wangu uko wapi?
Nisamehe, na kuanzia sasa nafanya kitu ambacho nataka nikufurahishe. Nafanya kitu ambacho siku moja uje unikumbuke kwamba Jay alifanya kitu hiki lakini alifanya kitu hiki. Na kuahidi kamwe sitakusumbua tena. Lakini yote kwa yote, nampigia simu baba sasa hivi hapa. Utaelekea nyumbani, utakutana na Mateso, utaendelea na maisha yenu. Halo baba. Nipo naye hapa. Ila kuna vitu vimebadilika baba. Naomba unielewe basi. Nisikize basi nielewe, unauliza vitu gani vimebadilika baba. Naomba mwachie Mateso aende nyumbani akiwa mzima kabisa na msimzuru na msifanye kitu chochote. Na hata huyu pia namruhusu aende nyumbani. Yaani nimeamua tu baba iwe hivyo. Tuache na maisha yao. Unajua kuna maisha mengine nje ya mapenzi. Alafu pia vile vile baba kuna Mungu. Lazima tuheshimu pia ndoa za watu. Umeshakuwa mke wa mtu. No, usifanye hivyo.
Jay, Jay, Mateso wangu.
Sikia Latifa. Baba, kuna kitu nataka kufanya kibaya kwa ajili ya Mateso. So, tufanye kitu kimoja. Una namba ya mtoto ambao unajua? Ya nani unajua?
Na mama Mungu.
Hebu nipige, hebu nipe niongee naye. Changamka. Mama. Ya. Mimi naitwa Jay. Naitwa Jay, nipo na Latifa hapa. Hakuna kitu chochote kibaya ambacho kimemkuta. Yupo katika hali ya usalama na hakuna kitu chochote kibaya kitakachomkuta. Kuna kitu kibaya Mateso watu wanataka wamfanyie. Na mimi nipo hapa, nipo na Latifa. Yupo katika mikono salama. Hivyo basi, eneo tulokuwepo sisi na hilo eneo tunaweza tukachelewa kidogo, maana sijajua umbali wake. Lakini sehemu ambayo alipo mimi napajua. Kinachotakiwa kufanya sasa hivi, naomba upigie maaskari. Alafu ongozana nao, njoo sehemu moja Kilangalanga bondeni huku, alafu unapandisha kama unakwenda shule ya msingi ya Kilangalanga. Baada ya kufika hapo sasa, kwa kona utakuta kuna kama kuna miti miti kwa pembeni kidogo, ndio utakuta hilo tukio linataka lifanyike.
Mimi mwenyewe nakuja kwenye hilo hilo tukio. Sinaamini kwamba unaweza kufika wewe au unaweza nikafika mimi. Kufanya hivyo kwa sababu kuongezea nguvu jeshi la polisi iende kufanya kazi yao vizuri. Haya, asante.
Oh, yuko wapi mtu?
Sasa tutamweka hapa madam. Ngoja nimlete.
Changamka, fanya haraka. Mateso. Kweli wewe ndio Mateso. Mateso. Kama ilivyo jina lako, umeumbiwa mateso mpaka siku ya kufa kwako. Kiburi, jeuri. Ratiffah sasa hivi yupo na kijana wangu Jay, wanakula raha zao.
Mama, neno langu la mwisho siku ile umekuja nyumbani nilikwambia acha kujidanganya. Na sasa narudia, acha kujidanganya. Wote tumeumbwa duniani lakini tutakufa. So usinitishie kifo. Duniani tunapita. Kwani unajua siku yako ya kufa?
Uko sawa unachokizungumza. Hakuna anayejua siku yake ya kufa. Lakini mimi siku yako ya kufa naijua. Namaanisha leo unakufa.
Oh. Mama, hakuna anayejua kesho yangu mimi zaidi ya yule aliyeniumba. Kwa bado unajidanganya. Yale yale nilikwambia, siku zote jaribu kutumia akili.
Hey, unasemaje wewe?
Kuuliza nasemaje ni sawa na kuuliza makofi polisi. Mimi na imani umenisikia na umenielewa.
Namaanisha leo ndio unakufa. Tena nakupeleka kuzimu. Shenzi mkubwa wewe.
Mama! No. Mama, usifanye hivyo.
Taki, niache.
Ilitakiwa mimi nimkute baba hapa. Mbona nimekukuta wewe?
Babako hayupo.
Naomba tuwawache hawa watu. Kwa maana tumewanyanyasa sana, tumewasumbua sana. Mimi binafsi nimeshalizia tayari. Simuhitaji tena Ratiffah. Wache waendelee na maisha yao hawa watu mamangu. Sawa mama?
Lazima nimuue. Lazima nimpoteze mjinga.
Sawa mama, ndio.
Anatia dharau mimi.
Sawa mama, nisikize mama.
Why?
Sawa mama, ndio najua nakuletea dharau, lakini hiyo tufanye amepita mama. Sawa? Relax mama. Utakuwa sawa. Sawa. Mama. No mama, usifanye kitu kama hiko. Wacha tuendelee na maisha yao.
Acha nipeleke kuzimu huyo mpumbavu.
No mama, usifanye kitu kama hiko mama yangu, please. Mama. Mama, mama. Mama.
J, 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 J. Hapana. Niko sawa mama. J, J. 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 J, uko ndo sehemu unasema unataka kwenda.
Pokea simu na uweke loudspeaker. Pokea hiyo simu. Weka loudspeaker tusikie.
Halo.
Halo. Unaongea na Dr. Emmanuel Msigwe kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili. Na imani naongea na mke wa Juma Saleh.
Ndio mimi.
Okay. Tulikuwa tunakuhitaji hospitali mara moja. Sawa mama.
Hospitali. Hospitali kuna nini?
Mumeo amefariki baada ya kupata ajali maeneo ya Msigwe.
Ah, Baba J. Ah.
Halo. Halo.
Ah.
Halo.
Jamila,
Zawadi.
ulishindwa kumuua utotoni, utaweza kumuua ukubwani? Na huyo unayemuita mume wako, kufa ni haki yake, maana amefanya madhambi mengi sana hapa duniani. Mateso, mwangalie yule mama pale. Mateso, yule ndo mamako mzazi, na kuchukia we mama.
Mama, nilitamani sana kabla sijafa niweze kuiona sura yako. Nina machache nilikuwa nahitaji nikuulize. Mama, kwa nini uliamua kumuua baba?
Mimi naamini kila kitu sasa kishaenda sawa. Umemuua mmeo, kilichobakia sasa ni zamu yangu kwenda kumuua mke wangu. Hiyo kwangu sio tatizo. Vipi kuhusu mtoto wako?
Bado na lile lile tu lengo lako kumuua mwanangu.
Hiyo ni lazima, kwa sababu siwezi kulea mtoto ambaye sio damu yangu.
Wewe unanipenda mimi mwanangu, kumbe umpenda.
Sijampenda mtoto, bali nimekupenda wewe. Na mpaka dakika hii ninavyokuambia kwamba tayari nimeshatumia watu kwenda kumfanyia kitendo kibaya yule mtoto.
Kitendo kibaya?
Ndiyo.
Kitendo gani hicho?
Wewe mwenyewe utakuja kushuhudia kwa macho yako. Ila ninavyokuambia kwa sasa tunatakiwa tuondoke mbali na huu mji. Tusionekane kabisa na tuame kabisa ni. Sijui umenielewa vizuri?
Mateso mwanangu. Mtoto wenyewe ni wewe tu mmoja Mateso. Nitabaki na nani Mateso mwanangu, ukimchukua huyo mmoja. Mama yangu.
Ah, usikimbie, usikimbie, usikimbie. Njoo, usiniogope. Usiogope, sogea. Usiogope. Sogea. Sikia, mission ya kukuua wewe nilikuwa nimepewa mimi. Lakini mimi nakuonea huruma sana. Na huyu mtoto nilikuwa nimepewa nimuue mimi. Mume wako hakupendi kwa sababu wewe huzai. Sasa sikia.
Mchukue huyu mtoto, atakusaidia. Nakuomba mchukue, nenda naye mbali kabisa, toka hapa, kimbia. Msaidie, atakusaidia mbele. Fanya hivyo. Sawa.
Jamila, hivi ni kwa nini uliamua kunitenda? Ulimuua mume wako, ukataka kumuua mwanao. Nimehangaika sana mimi kumlea Mateso, nimelima vimongwe, nimeombaomba, nimepigana ili tu nihakikishe Mateso anasoma. Leo Mateso kasoma kafanikiwa, leo unataka kumuua Jamila. Ni mwanamke wa roho gani wewe eh? Jamila, mbona rangi yako ifanani na roho yako? Haya sasa, Jay wako yuko wapi? Si amekufa? Na huyo mume wako ambaye ni mume wangu mimi yuko wapi? Naye sikaondoka. Sikiza Jamila, nikwambie, kwa hili Jamila, unastahili hukumu. Vyombo vya dola, naomba mfanye kazi yenu.